Tarehe 19 Machi 2021, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliyekuwa makamu wa rais aliapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 37 kifungu kidogo cha 5 baada ya aliyekuwa rais wa awamu ya tano Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kufariki dunia tarehe 17 Machi 2021. Ndugu waandishi wa habari, Umoja wa Wabunge Wanawake Tanzania unatambua kuwa nchi yetu imeridhia mikataba mbalimbali ya kikanda na kimataifa inayoweka misingi ya haki na usawa wa binadamu ikiwemo haki ya ushiriki kwenye uongozi wa ngazi zote. Miongoni mwa mikataba hiyo ni mkataba wa kutokomeza aina zote za ubaguzi dhidi ya wanawake CEDAW wa mwaka 1979 kifungu cha 7 kifungu kidogo A, kifungu kidogo B na kifungu kidogo C, tamko la Umoja wa Mataifa na haki za binadamu UDHR ya mwaka 1948, azimio la mkutano wa Beijing wa mwaka 1995, itifaki ya Maputo ya mwaka 2003, Maputo Protocol 2003, na mkataba wa jinsia na maendeleo kusini mwa Afrika wa mwaka 2008, SADC Gender Protocol 2008, ambayo yote inaelekeza serikali husika kuhakikisha wanawake wanapewa nafasi sawa na wanaume katika ngazi mbalimbali za uongozi. Ndugu waandishi wa habari, Umoja wa Wabunge Wanawake Tanzania TWPG unampongeza sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hivyo kuwa mwanamke wa kwanza nchini na mwanamke wa pili Afrika Mashariki kushika nafasi ya urais baada ya rais mwanamke wa kwanza Mheshimiwa Sylvie Kinigi kushika wadhifa huo nchini Burundi mwaka 1993. Ndugu waandishi wa habari, kuapishwa kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni ushindi mkubwa na dalili nzuri kuelekea ukombozi wa mwanamke na umefungua ukurasa mpya hususan kwa siasa za Tanzania katika utekelezaji na kuthamini uwezo wa mwanamke katika kuchangia kwenye maendeleo ya nchi yetu. Kitendo hiki kitasaidia si tu kukomesha mila na desturi potofu za kuamini kwamba mwanamke hawezi kushika nafasi za uongozi wa juu katika jamii, lakini pia kitajenga kujiamini kwa wanawake na wasichana wote nchini. Ndugu waandishi wa habari, Umoja wa Wabunge Wanawake Tanzania unaungana na Bunge pamoja na Watanzania wote kumtakia kila laheri Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kutekeleza majukumu yake ya kuliongoza taifa letu. Tunatambua uwezo mkubwa alionao Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwa ni kiongozi shupavu, mahiri, mzalendo, mwaminifu, mwadilifu, mwenye kuthubutu, kujiamini, kusimamia kile anachokiamini, asiye na woga wala makuu na mwenye kuthamini utu na kujali makundi yote. Aidha, kwa kutambua hayo, tuna imani kubwa nchi yetu itaendelea kusonga mbele tena kwa kasi kubwa. Ndugu waandishi wa habari, Umoja wa Wabunge Wanawake Tanzania tunamwomba Mwenyezi Mungu amjalie rais wetu, mama yetu mpendwa, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hekima, busara na afya njema katika kutekeleza majukumu yake mapya. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Nawashukuru sana wanahabari wote.
Kabisa kama alivyoongea mwenyekiti, Umoja wa Wanawake wa Bunge bungeni ni umoja ambao unapambania haki za mwanamke. Leo hii kwa mara ya kwanza kama taifa tunapopata mwanamke rais, Lazima wanaharakati, wanasiasa na jamii yote ya Kitanzania itambue kwamba tumepiga hatua kubwa sana ya kuweza kupata mwanamke kuwa rais. Na si tu hivyo, hii ni ajenda ambayo tulikuwa nayo miaka mingi toka Beijing na miaka mingine zaidi, kama sasa ina takriban miaka 30 tukipambana usawa wa wanawake katika vyombo vya maamuzi, na leo tumefika kwenye level ya juu sana kama nchi kumpata Mama Samia Suluhu. Kwa hiyo mimi ninaamini kama ulivyoniuliza, kama mwanaharakati wa siku nyingi, lakini kama mbunge, lakini pia nikiwa upande wa upinzani, japokuwa kwenye umoja wetu huu unatuunganisha sote pamoja, nafikiri ni hatua kubwa sana Tanzania tumefikia, na tutahakikisha wanawake tunailinda, kuhakikisha mwanamke huyu rais tunamsaidia kutimiza majibu yake na malengo aliyokusudia.